Ya bwana, kama kawaida nipo hapa Ngulelo kwenye tawi kubwa kabisa, moja ya matawi makubwa hapa nchini Tanzania, lakini pia na Arusha, na tuko hapa kuzungumza mengi ya kimichezo. Nipo na mwenyekiti wa tawi Bwire Ismail, lakini pia nipo na kamati ya hamasa. Tutazungumza kuhusiana na ya kimichezo, lakini kubwa zaidi ni kuelekea Simba Week. Kwa siku ya leo tumemwona msemaji wa klabu ya soka Simba akitaja viingilio pamoja na vitu vingine vingi, lakini pia na mambo kibao. Sasa nipo na Bwire. Bwana Bwire, mambo yanaenda?
Safi kabisa ndugu yangu, za siku.
Bwana fresh kabisa, ulikuwa umepotea kabisa.
Uko poa? Ya, nashukuru Mungu nilienda nyumbani kidogo kuwasalimia wazazi. Sasa nimerudi, nikasema lazima tu unani huma ujue ya kwamba ni kipi ambacho kipo na maandalizi yako vipi, ya ni jambo la msingi. Kwa hiyo moja kwa moja nadhani sisi kama tawi la Simba duniani kwanza tunayo furaha kubwa na furaha yenyewe inatokana na historia ya Simba Day ya mwaka huu. Historia nikisema watu watashtuka, kwa nini kuna historia hapo? Kwa sababu tarehe 10 mwezi wa 9 ni siku ambayo tawi letu lilizinduliwa na mzee Hassan Dalali. Kwa hiyo tunaenda kwenye Simba Day hii, tulikuwa kwanza tuweke sherehe yetu ambayo ilikuwa tufanye tarehe 10 mwezi wa 9, lakini kwa maandalizi tumesimamisha kidogo. Sasa tunasema kwamba tupushi kwa ajili ya Simba Day na Simba Wiki ambazo ziko mbele yetu. Baada ya hapo tutaendelea na jukumu letu ambalo tutalifanya baadaye, na tutawatangazia watu kupitia kwenye media ikiwemo Mvumo. Nadhani watapata kitu live na kila mmoja atajua nini ambacho tunakifanya. Kwa hiyo kwa sasa hivi nadhani tumejikita sana kwenye maandalizi ya Simba Day na Simba Wiki kwa ajili ya kufanikisha na kuipa nguvu na heshima timu yetu kama tunavyofanya kila siku, ndugu yangu.
Na vipi mpaka sasa hivi maandalizi yako vipi kama tawi la Simba duniani? Maana ni moja ya tawi ambalo kwenye shughuli zote zote za Simba huwa mnakuwa mbele kweli kweli, na mmekuwa mkifanya hivyo kwenye kila shughuli ambayo Simba wanaandaa.
Ya kwanza tunashukuru kwa maandalizi ya ndani yameshaenda vizuri. Sasa hivi ni maandalizi ya nje ambayo sasa ndo tumeanza rasmi kuzindua hamasa, na nikiwa na viongozi wote wa hamasa na vijana wote wa hamasa ambao wako hapa. Nadhani shughuli imeanza rasmi, na nadhani watu wanaotufuatilia watajua kwamba nini ambacho sisi tumekiandaa, na watu wetu wa safari wako vizuri na wako imara kwenye kila engo, kwenye kila hatua tunafanya jambo liweze kwenda kwa uzuri zaidi. Na sisi kama Simba Duniani nadhani safari ipo na tumeweka nauli ambayo tunasema kwamba ni kiingilio kidogo sana ambacho tutakuwa tumeweka, na watu wa hamasa na vitu vyote wataongea bei zetu, wataongea mambo mbalimbali ambayo yataenda kwa ajili ya Simba Wiki na Simba Day ambayo tumeziandaa. Kwa hiyo safari hiyo, kwa sababu mwenyekiti wa safari hayupo hapa, nachukua jukumu lake kwa kusema ya kwamba safari ipo na nauli itakuwa ni affordable kabisa, kwa sababu sisi huwa hatusemi nauli bali tunasema kwamba mtu anachangia safari. Kwa hiyo watu wa hamasa watatuambia na kila jambo ambalo linaendelea na jinsi gani tunafanya, ndugu yangu.
Bwana, sawa kabisa. Na mpo kwenye mipango au mikakati ya kuondoka wanachama wangapi kuelekea Simba Day?
Kwanza sisi huwa hatuna limiti kwa sababu wana Simba ni wengi na wanaopenda kwenda kuisupport timu yao. Unapoweka limiti ina maana tayari kuna watu unawakosea na kuna watu unawanyima fursa aliyakuwa wao wametuweka sisi ili sisi tutengeneze fursa ziwafikie wao. Kwa hiyo mimi ninaamini wana Simba watakaojitokeza tuna uwezo wa kuchukua magari ya kutosha kwa ajili ya kuwapeleka Dar es Salaam kwa kuangalia mechi kubwa, mechi ya kihistoria ambayo pia inagusa moja kwa moja kwenye tawi la Simba duniani. Ni siku ambayo ilizinduliwa na mzee Hassan Dalali. Hassan Dalali ndio pia mwanzilishi wa Simba Day. Kwa hiyo unaona kuna vitu vimegongana hapo. Kuna nguvu iko ndani ya hili tawi. Kwa hiyo mambo kama hayo sisi tunaamini ya kwamba tunaenda kufanya Simba Day iwe kiukubwa zaidi na tutakuwa na surprise nyingi sana. Yeah.
Kwa hiyo surprise itakuwa za kitosha, lakini kiuhalisia kwa Simba duniani mpaka sasa hivi tumeona ni tawi ambalo lilianzishwa kwa miaka ya hapa karibuni. Lakini tumeona mmekuwa na mwamko mkubwa kwenye matukio mbalimbali na vitu vingi. Labda nini siri ya mafanikio wewe kama mwenyekiti kwa wanachama wako ambao umekuwa ukiwaongoza?
Ya kwanza ni nadhani ya kwamba ni kuweka tu mipango iwe imara na kuheshimu mamlaka zote, iwe ngazi ya taifa, ngazi ya mkoa na ngazi mbalimbali, na hiyo ndio silaha kubwa ya mafanikio, kwa sababu hauwezi ukawa tawi ambalo pia huwezi kufuata miongozo mbalimbali. Kwa hiyo nadhani kitu kama hicho ndio kinachotupa sisi kama Simba Duniani, ambalo ni tawi 22 lilifunguliwa hapa na mzee wetu Hassan Dalali akaweka baraka zake, na mpaka sasa tupo na tunaendelea kufanya majukumu yetu. Kwa hiyo tunaamini pia katika ushirikiano na nguvu ndo inayotupa nguvu, kwa sababu ushirikiano, unaposhirikiana na wengine kwa umoja na upendo wa dhati, hilo ni jambo la msingi. Sisi pia kama tawi la Simba Duniani huwa tufikiri kupanda kwetu lazima tumshushe mtu. Hapana. Sisi huwa tunafikiria kuwa una umoja kwa kila tawi lolote lile. Yani ndo sisi kitu ambacho watu tunafikiria, lakini hatufocus ya kwamba labda pako mfanyie mtu fitina ili wewe uweze kupanda juu. Hiyo sio slogan yetu. Slogan yetu ni kupenda kila tawi na kila tawi sisi tunashirikiana nalo.
Bwana sawa, na tumeona Simba mmefanya sajili za kutosha msimu huu hapa na mpo pale nchini Misri. Kwa Simba ya msimu ujao unaionaje?
Ya kwanza Simba ya msimu ujao mimi naamini ya kwamba itakuwa ni Simba bora sana kuliko Simba ambazo zilishawahi kupita, japo kuna historia zilishajengwa ndani ya Simba, ila ninaamini ya kwamba msimu unaokuja utakuwa na historia nyingi sana ambazo wana Simba wanatamani waende na wajumuike na hizo historia ama washuhudie. Kutakuwa na mambo mengi mbalimbali kwa sababu ni watu tulionao kwenye ya kikosi chetu, watu ambao wameingia kwenye timu yetu ni watu wa kazi kweli kweli. Kwa hiyo naamini kabisa kwamba kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu walinde wachezaji wetu na fitina na hali yoyote ya itakayowaweza kuwaweka kwenye unyonge wawe kwenye uimara. Sisi tunaamini ya kwamba tuna kikosi bora kabisa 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 kuwahi kutokea.
Yeah. Bwana sawa, kwa kumalizia, nyewe kama Simba Duniani mmejipanga vipi kuhakikisha kwamba mechi zote za Simba msimu ujao mtakuwa mnaenda kuisupport klabu isoka ya Simba?
Ya kwanza ndio maana unaona kabisa kwa sasa hivi kwenye maeneo mbalimbali tumeweka watu kwa ajili ya kusimamia hayo majukumu, ya kwamba unakuta kuna viongozi wa safari, kuna viongozi wa hamasa ya ambao ni watu wa kazi kweli kweli, wanajua majukumu yao vizuri. Kwa hiyo tunaamini katika wao na sisi na ushirikiano wa wanachama wetu na mashabiki mbalimbali na wadau, sisi tunaamini kwa mechi nyingi sana msimu huu tutaenda kuishuhudia timu yetu na kuipa nguvu kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu.
Bwana, mimi nashukuru sana mwenyekiti.
Pamoja sana ndugu yangu, karibu sana hapa Simba Duniani.
Bwana, asante sana. Bwana, sasa huyu ni mwenyekiti, lakini pia tupo na kamati ya hamasa, wazee wa hamasa. Bwana uko freshi?
Niko poa kaka, mambo vipi?
Bwana fresh kabisa, mambo yanaenda Bwana hongera sana bwana kwa kupata cheo cha mwenyekiti wa hamasa bwana.
fresh. Nashukuru sana, nashukuru sana na tutaitendea haki.
Bwana, kubwa zaidi ni hamasa kwa ajili ya kuelekea Simba Day. Mpaka sasa hivi hamasa ziko vipi?
Hamasa ziko vizuri, namshukuru Mwenyezi Mungu. Kwa kweli anatusaidia, tumepambana kadri ya uwezo. Tuna kila wazo la kumpeleka wa kuondoka na kama Simba Duniani, group kubwa la watu linaitwa No Limit. Tutakuwa na mabasi kama yote.
Kama yote.
Yeah.
Bwana, sasa una kipi cha kuambia mashabiki ambao wanakutazama sasa hivi?
Mashabiki bana wa Simba wasife moyo, timu yao ni nzuri, tuko imara na tunaenda kufanya mambo makubwa kipindi hichi. Kwa hiyo kimsingi tunawakaribisha wote ili tuweze kwenda Dar es Salaam kwa ajili ya kuanikiza siku hiyo muhimu kabisa. Yeah.
Na we kama kamati ya hamasa labda watakupataje wanachama ambao wanakutazama?
Yeah, wanachama wanaweza kuja tawini au nikaweza nikaacha namba yangu au waka Instagram ya tawi ipo. Wanaweza wakaniona pia. Pia kwa namba yangu ni wanaweza kunitafuta kwa namba 0752 358917. Yeah.
Bwana, pamoja sana.
Asante sana.